Siku zote Waswahili husema kwamba elimu ni bahari, japokuwa elimu hii pia inakumbwa na mawimbi. Kunani? Wanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi ya Gold katika eneo la Ngariama Kusini, huku ni Mwea Mashariki, wamelazimika kusomea chini ya mti baada ya upepo mkali kubomoa paa ya madarasa yao. Na wanafunzi hao zaidi ya 60 huwa wanahamishwa kutoka mti mmoja hadi mwingine kulingana na mwelekeo wa jua ili kujistiri kutoka kwa makali ya miale ya jua. Madarasa hayo yamesalia katika hali mbovu inayohatarisha maisha ya wanafunzi, na hali hii inatatiza shughuli za masomo katika shule hiyo. Na eneo hili ni kame na huwa linakumbwa na upepo mkali kila mara.
Tukipata wadhamini, nafikiri wataweza pengine kutujengea madarasa at least decent, ili tusiwe na wasiwasi, maana pale darasa likiwa hivi mpaka watoto wakiwa pale ndani, hata sisi tunasikia hatuko salama na watoto hawako salama.
We are so much behind because now hizi ni enzi za kitambo, watoto walikuwa wanasomea kwa miti, and now that we are modernized, we should not be outside the classes.
People of goodwill, please come to our aid, come to our assistance. We need to fix not just this one school. We have many schools in this same situation.